Hivi sasa kutoka Kwale turejee katika mkoa wa Kati, tuelekee katika kaunti ya Murang'a. Tunaungana naye mwanahabari wetu Victor Kinuthia. Anatuarifu kwamba usafiri wa Tuk tuk umeanza kupata umaarufu mkubwa ikilinganishwa na hapo awali. Hata hivyo, waendeshaji Tuk tuk wanalalamikia changamoto za miundo msingi kama barabara mbovu. Hivi sasa wacha tumsikilize Victor Kinuthia pamoja na baadhi ya wananchi wengine, pengine waendeshaji Tuk tuk na abiria. Bila shaka, kwa nini unasema mwanzo kwamba Tuk tuk zimeanza kupata umaarufu, zinabeba abiria wangapi na zinalipisha nauli kiasi gani, kabla ya kuzungumzia tetesi ama changamoto wanazopitia wananchi?
Naam, shukran na kupata. Na kama unavyoona niko katika kituo cha Tuk tuk hapa mji wa Murang'a, na kama ulivyosema wenyeji wa Murang'a, wafanyi biashara pamoja na wakaazi hapo awali walikuwa wanategemea tu usafiri wa matatu na pikipiki, lakini kutokana kwa ujenzi wa barabara ambazo serikali kuu imeweza kujenga hapa Murang'a, watu sasa wameanza uchukuzi wa Tuk tuk. Ningependa tuzungumze na wahudumu wa Tuk tuk hizi ndio watueleze mko wangapi na kwa nini mmefikiria kuanza kuleta Tuk tuk hapa Murang'a.
Mimi naitwa Daniel Munywa kutoka Murang'a na mimi ni mwendazi wa Tuk tuk. Kwanza tulikuwa kwa pikipiki, tukafanya pikipiki, tukaona wateja wetu hawafurahii, tukaona tukutue kama matauni zile zingine kama Thika, Nakuru, Nairobi, Mombasa, tukanunua Tuk tuk. Leo watu wa matatu hawafurahii hiyo jambo. Leo wanapigana na sisi watu wa Mukuyu kwa sababu tunawapikisha wateja wetu, tunawapeleka mpaka nyumbani kwao kwa mlango, tunachukua watoto wao tunawapeleka shule, hawana shida yoyote. Hata wakati wa mvua wako na furaha. Leo watu wa matatu hawafurahii, wanapigana na sisi, lakini tunaomba serikali yetu kuu itufikirie kwa sababu hata sisi ni wenyeji na tuko na mashida yetu na kila mtu anataka kura. Kwa hivyo tunaomba hata kaunti yetu ya Murang'a watushirikie kutupigania tupate pahali mzuri kidogo, ili wateja wetu pale tunagojea tuwagojee pahali mzuri. Kwa hivyo
Labda unaweza tuelezea Tuk tuk zinabeba wapi na mnabeba watu wangapi na mnalipisha pesa ngapi?
Tukutuku zetu zinatoka town Murang'a zinaenda Mukuyu, zinapiga shilingi 20 tu. Na hiyo Tuk tuk inachukua watu watatu tu, haichukui watu wengi. Hatupigani na serikali na tuko na kila barua ya serikali, na serikali yetu hatupigani naye, na serikali yetu ni mzuri.
Tuko na mhudumu mwingine ningependa tuzungumze naye, karibia hapa kaka. Anza kwa majina yako, tuelezee biashara inakupeleka vipi?
Kwa biashara ya Tuk tuk, kwa majina naitwa Simon Muirure, na mimi nilianza Tuk tuk ndani ya Murang'a, na sikuwa nadhani ati Murang'a Tuk tuk zinaweza ingia kulingana na vile watu walikuwa wanaongea ati Tuk tuk haipandi milima, haifanyi nini, ati maiji inaharibika. Lakini kwa saa hii naona watu wanaendelea na kuwa na uaminifu ati Tuk tuk zinaweza fanya kazi kati ya Murang'a. Na sisi kazi ile tunafanya Murang'a sio Murang'a ati hapa Murang'a town, tunaenda hata makaunti ingine kwa sababu tuko watu wana tukodesha, tunawapeleka kama Kirinyaga, Thika, Nairobi, na tunaenda mpaka Maragwa na tunaenda mpaka huko Kangema. Kwa hivyo kazi yetu sio hapa Murang'a, na tuko Tuk tuk 15, na hii Tuk tuk 15 inaonekana inasumbua chairman wa MTS, na tungemuomba vile alituambia tukubali. Tulikuwa tukifanya kazi na motorbike, na yeye ndiye mwenyewe alituambia tufanye kazi yeye ndiye mwenyewe alituambia tukubali matokeo ile inatokea, kwa sababu mabarabara imejengwa na tutafute kazi nyingine ya kufanya. Sasa saa hii hata asubuhi ya leo alikuwa anatuletea vijana, hatujui hiyo vijana wanatoka wapi, ati hapa kwa KCB wanatusikilia kubeba, na hiyo ndiye tunazuia, tunauliza serikali yetu itusaidie, kwa sababu hii chairman wa Mukuyu kuko kitu anaonekana anatufichia, na tunasema mmoja wetu wa hiyo 15 wakipotea, chairman wa Mukuyu tungeomba atupatie hiyo mtu, kwa sababu ile vita anatuletea asubuhi ni vita bana, sio ya kwanza, ni mara mingi sana.
Na naona vijana wengi ambao wako na Tuk tuk ni wenye walikuwa katika sekta ya bodaboda.
Walikuwa kwa boda boda na walikuwa wamegomea hiyo matatu ya Mukuyu kwa sababu ya gari imeingia kwa kila pahali, wakaona kama hakuna kazi. Sasa tukasema mtu ile pesa ako nazo, mtu aongee, tuongee ile na tusave ndiye tupate Pata kununua motorbike, na yule hana pesa ningemuomba kama uko na 100,000 ukuje nitakusaidia vile utapata motorbike Murang'a, ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa mama, bora ujitafutie dereva.
Asante. Na tukimalizia, ningependa tuzungumze na baadhi ya wateja wa Tuk tuk, tuelezee majina yako. Wewe huwa unabebwa na Tuk tuk?
Mimi naitwa Mama Wanja.
Karibia.
Mimi ni mhudumu wa Murang'a na hii mambo ya Tuk tuk imetusaidia sana. Sasa tuseme mtoto wako ameachwa na basi asubuhi, na badala ya kumpea motorbike na itamu na hiyo upepo ya asubuhi una prefer kama Tuk tuk. Lakini siku hizi wanatusumbua sana. We mwenyewe ndio unajilipia hiyo Tuk tuk na wanakukataza kuingia Tuk tuk, na yeye si wao wanakulipia. Sasa unashindwa hii mambo itaendelea mpaka lini? Ah, jamaa tumewaona wakiwa na nduthi, sasa wame upgrade na tunataka tu kuwa support na ni kitu poa wanafanya na walipishi bei kali. Sasa tunashindwa hii serikali inataka waende wapi?
Asante.
Sasa.
Asante. Ni hayo tu, na umeweza kusikia kwamba wahudumu wa Tuk tuk hapa Murang'a wameweza kukumbwa na matatizo mengi, huku wakiomba serikali ya kaunti ya Murang'a iweze kuwasaidia. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinuthia.
Naam, Victor Kinuthia, asante sana.